Vipi wadau, karibu na karibu tena. Hii ni 273 Media ambayo tunasema 273 Sports Corner ambayo we bring you EPL and EPL analysis and EPL prediction. So this is game week 33 ambayo game week 34 tulikuwa hapa na ilikuwa mwecheche tena zaidi. We predicted, we did our best, but EPL teams did their best. So without more further ado, I'm Kelvin Leshan alongside
Tuko na MCJO mwenyewe ndani ya nyumba.
MCJO. Sisi wote tunahuzunika, najua hivyo, kwa sababu ya game week 32. Ningewaringia sana, lakini sina hiyo uwezo kwa sababu mimi kama mtu wa Manchester United, Leeds ilinifanyia ile kitu. MCJO kama mtu wa Chelsea, Man City ilimfanyia ile kitu, lakini huyo nilimuona, nilimwambia watapigwa na wakapigwa. Watu wa Arsenal kidogo maneno yao imeanza tu pole pole. So manze, MCJO najua unahuzunika.
Mimi sihuzuniki.
Mbona huzuniki?
Mimi acha nikwambie kitu moja. Premier, na nakumbuka tukikaa hapa nikikwambia. Nilikwambia tukicheza venye tulicheza the last game yenye tulicheza, we will win. But tukijaribu kulala kidogo, hii Premier League sahii hakuna mtu ana game zimebaki game tano sahii. Na sahii ni marathon. Hakuna mtu anataka kulala, hata ule ambaye yuko huko chini hataki mchezo. So sahii tuko sector marathon. If any case team sahii hatuwezi kujua we ni nani, ukuwe Chelsea, ukiwa Arsenal, ukuwe Man U, ukuwe nani. Ukilala kidogo unapewa punishment. So kwa performance yenye ilikuwa ya Man City na Chelsea, mi na congratulate Man City cause walipata chances zao poa, wakadominate.
Yeah. But pia hata nasikia mlikuwa mnawa support.
Yes,
Mlikuwa mnawapatia support at the.
kitu mzuri ni mzuri. Kama ni bao mzuri ni bao safi. Unaona?
Yeah.
Si tulikuwa tunawasupport na si ni fans wa Man City. Bao safi ni safi na zilikuwa blunder zenye tulishaona sisi kama fans, unaona? Tulishaona blunder zenye zilikuwa pale na kocha alikataa kufanya marekebisho 1 2 3. So game sahii ukilala English Premier League unapewa kichapo.
So Manchester United versus Leeds, manze, hiyo ni game kila mtu alitarajia that Carrick Ball atashine, but ilienda vilivyo. So manze, what could have been the problem hapo kwa Manchester? Mimi siongei, nataka tu advice.
Game ya Manchester najua mtaki kuongea sababu mnaogopa pia kuambia ukweli. Kitu ya kwanza, Carrick alifanya very big blunder. Carrick alileta huyu jamaa anaitwa Ugarte. Ugarte is very slow.
Ugarte, I feel like I hate Ugarte, but sasa nimekuwa tu nikimhate.
Cause acha nikwambie kitu moja. Number one, coach kama aligundua, I think before hata mfanye mpatane na team, mshafanya analysis, mmejua hiyo team ndio kupatana nayo, game yao iko aje.
Yeah.
Leeds walishajua Man U game wanacheza, so walikuwa wanachezea Man U speed game. We attack na tunarudi. We attack.
Hey, by the way,
So walikuwa wanacheza speed game cause walikuja pia wakagundua mid imelala, mid hakuna.
mid ilikuwa imelala ya Manchester.
Walikuja sawa wamedominate mid kabisa. Sasa juu mid ya Man U sasa haiendi, wanakaa watu wanavurutwa.
Yeah.
So mimi na congratulate Leeds kwa chances zenye walipata, walipata nao bao mzuri mzuri.
Well, lakini Manchester imepata trends ya ma red card manze. Game ya Bournemouth, Maguire pia alipatiwa red jana. Game ya Leeds manze, Martinez akapatiwa red card. So like defense ya Manchester big two hawako. So manze, na next Manchester iko na team ya Chelsea. So how ni mimi na wewe ndio tunapatana, hii ni vita yetu sasa. So hebu sawa, hebu tuone tu maoni yako basi.
So mi kitu naweza sema, game ya Man U na Chelsea kama kawaida nazidi kurudia, lala kidogo unapewa kichapo. On the other end of Chelsea, siwezi sema Chelsea wako poa, but Chelsea wako na one advantage cause number one, Chelsea wako na striking force poa sana. Tuko na watu wana attack. Na disadvantage ya Man U sahii, shida yenye iko, Man U hawana defense hakuna sahii.
Defense imeisha kwa sababu Martinez na Maguire kama wako na ndio De Ligt yuko, manze, tutakuwa tumebaki na mayoungster Leny Yoro na Heaven, of which experience kidogo nitasema hawana ya kuplay big games.
Then nani na so then hapo mid pia bado niko na wasiwasi. Hatujui nini inaendelea background kuhusu Mainoo.
We.
Cause Mainoo I think can play very well with this young man called Casemiro.
Yeah.
I think kuna venye wanaelewana.
Casemiro very well.
But Man U ajikuja na the same same game wenye ambao walicheza na Leeds, Ambao waliweka Ugarte wakaweka na Casemiro, watapea Casemiro kazi.
Hey, kidogo. Hey, kazi mingi sana.
Kama jana walipea Casemiro kazi sana.
Hata hiyo bao jana Manchester ilipata ni ya Kase.
Unaona? Unaona? So kama hiyo ndo squad atapanga, kwa sababu hatujui nani yako wapi, hatujui na Maina yako wapi, wengine wanasema injury, so hatujui. So Man U wasipojipanga vizuri watakula mingi, na Chelsea pia isipojipanga vizuri, cause Man U pia wako na striking force, wings zao zinafanya, wanajua kuattack.
Lakini jana I feel like Carrick alifanya mbaya kuanzisha Sesko. Sesko si mtu wa kuanza game. I feel like Sesko si mtu wa kuanza game.
Okay,
Huyu ni mtu wa kuja kupush game.
mimi I think on the whole game, mimi hata second half sub yenye kocha alifanya, how comes utaleta attacking force ye tuko nyuma kuna shida? How comes utaleta watu wana attack ye tuko nyuma kuna shida? Yenye jana Man U waliponea hivi sababu kuna some chances zenye Leeds walipata. Kuna time was players walikuwa Man U walikuwa wanaenda ku attack, but mpira ikirudi huku ni ngumu sasa players kurudi.
So story ya Manchester ni ngumu sana na inaliza, lakini sasa ndovu kabisa inazidi kuteremka. So manze ilipigwa na Bournemouth na ndio Man City wako nyuma yao, na mind you Man City iko na game in hand. So like Manchester City sahii iko 64 points, ambao ikishinda iende ishinde hiyo game in hand yao watakuwa na 67 points, ndio? So 67 na wako 70, hiyo ni kumaanisha ni pointi 3 peke yake ndio watakuwa wamebakisha. Na bado kwa Arsenal, kwa fixtures ya Arsenal, Man City iko ndani. So Man City ikiwapiga watakuwa wamemaliza kazi. Je, itafanyika kweli hivyo?
Mwana Arsenal, mimi upande wangu, kitu ya kwanza, Arsenal games zenye nafaa wana dominate, at least wanapata hata 1-0 si bao, iko Arteta anything. 3 points muhimu. Games zenye Arteta nafaa anachukulia serious, msee ana joke na mimi sijaelewa msee, sijaimuelewa. Cause Arteta has everything.
Ai, msee.
Uko top on the table, bado una gamble na squad. So manze, Arsenal, there's a lot of work, man. If you really need this cup, cause penye mmefika ni nyinyi, hata ni nyinyi na Mungu sasa. Fans pia wamechoka na nyinyi.
Yeah.
Ni nyinyi sasa, ni nyinyi ndio mdecide if you want the cup or you want to leave it. Cause champe pia hatuko sure bet na nyinyi. Champe kuna mandume pia hapo. You have a lot of work, man.
Champe na iko na wenyewe.
Arsenal, you have a lot of work and you must, lazima mjikakamue. Siwezi sema eti kikombe imewaacha, no. You have still a chance.
So, going without saying, game week 33 is here with us. Na kuna magame kadhaa zitakuwa zikichezwa. Mingi ya hizo ni mechi kadhaa ambazo zitakuwa big big. Kutakuwa na mechi kadhaa big big, sawa sawa. So on Saturday kutachezwa magame kadhaa ambayo Brentford itapatana na Fulham.
Okay, Brentford na Fulham. Brentford nimeona waliperform vizuri sana. Hiyo game itakuwa game ngumu, ni game ngumu but itakuwa na goal goal. Inaweza isha 2-1, 2-2.
So Newcastle Bournemouth, Bournemouth kupiga Arsenal.
Newcastle Bournemouth, hiyo ni game ngumu sababu Newcastle wamechapwa game yao ya mwisho. I think walichapwa. So watakamna hiyo nini ya itakuwa game ngumu pia. Ni game inaweza isha 2-1.
So Leeds Wolves. Leeds, hii Leeds niko na nini nayo?
Leeds Wolves.
Beef nayo.
Leeds na Wolves bado na pia Leeds kichwa.
Wolves. Hey bana, Wolves. You know Wolves. Usione walipigwa 4 ukawadharau.
Unaona mwana Wolves sahii hakuna kitu anapigania. Hakuna ni nini Wolves anapigania?
Hakuna. So sasa he has nothing to lose.
Hakuna.
Atacheza venye anataka freely uwanja yote tu.
Yeah.
So Tottenham Brighton.
Very game ngumu ngumu kabisa.
Hakuna ngumu hapo. Siseme ngumu. Tote inaenda home.
Unaona, acha nikwambie. Tottenham si alichapa 1-0.
Yeah.
Let me hapa nasema live on camera. Tottenham wanakuja kuwin game 2-1.
Mimi naomba ipigwe na waende relegation. Walitutoa Euro, walitunyang'anya Europa. Ndio ni hill Tottenham lazima iende down. Amen.
Tottenham waendi chini.
So Manchester United na Chelsea, that's one of the big teams ambayo big games ambayo itachezwa on Saturday at 10 p.m. Itakuwa usiku sana.
Hiyo game itakuwa game ngumu cause hiyo ni derby kubwa. Hiyo derby inanga mnyonge.
Wacha tu niseme
Haina mnyonge.
for me For me sasa, Carrick akiweka ile form yake ya jana na form ya nani, naona hii game draw.
So,
Yeah, give us yours. Give us yours.
Okay, mi game mimi sioni draw. Sababu itakuwa speed game, itakuwa attacking game na kila mtu anataka win. Mwana Chelsea anataka win apande juu, Man U anataka win abaki penye yako. So itakuwa
And me, I think the reason why hata nani ali bench Mainoo juu ya hii game. Ali bench Mainoo juu ya hii game ya Chelsea.
Game ya Leeds.
Yeah.
Story ya Mainoo bado hatujui, but tutakuja kusikia cause hata press brief hatujasikia akiongelea kuhusu Mainoo. So acha tuongoje game next tuone kama atapea kijana game, but there's a lot of work.
So Everton Liverpool, this is a derby.
Everton Liverpool, Hiyo ni game kubwa sana.
Liverpool derby. Kwa sababu Everton imetoka nje ya Liverpool.
Hiyo ni game kubwa sana na hiyo game naona goal goal ama draw.
Town ya Liverpool. Derby ni derby, so even a draw is okay. But Liverpool kidogo of late imekuwa ikishinda shinda. Aston Villa Sunderland.
Aston Villa Sunderland, hiyo ni game ngumu.
Aston Villa wametie na Manchester. Jameni, Sunderland wafanye venye walifanya wakati wa Tottenham. Fanyeni venye mlifanya.
Hiyo ni game ngumu, but Aston Villa acha niwape kichwa.
Forest Burnley.
Mwanamsitu kichwa.
Then ngereme kikali kitapatikana hapa, Manchester City dhidi ya Arsenal wakiwa uwanja wa Etihad. Na Arsenal are on top of the table right now and Manchester City are second of the table right now. But ukijaribu kupiga hesabu vizuri na kuisawasawanisha mapointi zote, Arsenal literally sasa hivi wameiachia Arsenal pointi 3. So Man City ikienda kushinda hii game itakuwa same na Arsenal. Ikienda kushindwa, Arsenal imechukua ligi. Luere, sema yako.
Hii game itakuwa game ngumu, si game rahisi. Sababu mwana Arsenal sahii players wanaambiwa tu, "Woi, tunaomba. Jamani, tunaomba to win." Manze, this game it will be a very tough game. Among games imekuwa Premier League itakuwa game ngumu sana cause ni number 1 na number 2. Na Kenya naweza sema, let the best team win.
So Crystal Palace na West Ham,
Crystal Palace na West Ham, acha tupe Crystal kichwa.
wawekezaji, but West Ham ilipiga Wolverhampton bao 4 kwa nunge, so but hiyo hatuwezi count sana.
Hata Crystal walichapana comeback mzuri sana bwana Arteta.
Yeah, so manze ndio kikomo cha show yetu ya siku ya leo. This is 273 Sports Corner. I was your host, Kelvin Leshan alongside.
MCJO.
Na thank you for the support. Wacha tu tuwaambie manze tumepata mashida kidogo hapo. Karibu lighting yetu ituchome, so manze mtu support tu. We say thank you because pia God ako na sisi. Kidogo tu leo manze, kidogo tusimamishe inaitwa aje tu 273 Media kidogo, 273 Sports Corner kidogo because tulipata kashida kidogo, but God ame come through. Yeah. Hatutaki kusema mengi kwa sasa, wacha tuende to heal. Mioyo imestuka sasa hivi, usituone usione tuna tabasamu. Lakini manze, thanks for the support, si ndio? Yeah.
Kabisa kabisa manze.
Yeah man. Let's meet on game week 34 tukichapa.